Na mtazamaji, kama unatufuatilia kwa hivi sasa, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari kimekwisha kutua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kwa ajili ya safari kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yusuf Kagoma huyu hapa mkata umeme naweza kumuita, lakini pia vile vile bado Shemalon Fondo yuko hapa nia na madhumuni kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wana hakika wanafanya kile ambacho wanachokitajia. Simba anahitaji alama moja tu, wanakwenda nchini Angola kwenda kupambana dhidi ya Bravo ambao wana alama 6 tayari katika msimamo wa kundi lao ambalo ni kundi A. Kocha Seleman Matola naye pia yuko hapa, kocha msaidizi wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kibu Dennis, as you see him, naye pia yuko tayari kwa ajili ya kwenda kuangalia kile ambacho watakachokwenda kukiamua katika ardhi ya Angola. Mnyama ikumbuka anahitaji alama moja tu aweze kuhakikisha basi anasonga mbele kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka ya kwamba mnyama ana alama 9 ambazo alama 3 alizivuna ugenini nchini Tunisia dhidi ya klabu ya soka ya Sfaxien. Edwin Balua yuko hapa naye pia tayari kwa ajili ya kuondoka, lakini pia vile vile Hamza huyu hapa, Awesu yuko hapa, lakini pia vile vile unakuja kuwaona kina Karabu Shabu wako nao pia hapa katika uwanja huu wako tayari kwa ajili ya safari. Lionel Christian Ateba Mbida naye pia yuko tayari. Debora Fernandes Mavambo, hakika kipenzi cha wana wengi, kipenzi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Elie Mpanzu huyu hapa naye pia tayari amekwisha kujiandaa kwa ajili ya safari kwa ajili ya kwenda kuwavaa klabu ya soka ya Bravo Duma Queens katika siku ile ya tarehe 12 katika uwanja wa Angola. Moja kwa moja safari inatoka hapa inaelekea nchini Angola kwa ajili ya kwenda kuwavaa Bravo Duma Queens. Ladack Chasambi huyu hapo unavyomuona hapo na Elie Mpanzu. Lionel Christian Ateba Mbida yuko hapa. Fabrice Luamba Ngoma mwite Teacher Boli yuko hapa, akiwepo pamoja na Musa Kamara Pin Pin huyu hapa unaweza kumuita Jean Charles Ahoua master wa magoli ya upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na mtazamaji wa Kariakoo Media, hapo unavyoona ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kikianza safari kuelekea moja kwa moja nchini Angola kwenda kuwakabili kikosi cha klabu ya soka ya Bravo Duma Queens, mchezo unaotarajiwa kupigwa siku ya tarehe 12 ya Januari mwaka 2025. Uko wapi? Kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Karibu tuungane sote kuanzia mwanzo mpaka tamati kwa ajili ya kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia hii leo katika safari ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenda kuwakabili Bravo Duma Queens siku ya tarehe 12 katika uwanja wa Taifa pale nchini Angola. Ni mchezo ambao klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara ya mwisho kutua nchini Angola waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwa chini ya kocha Pep Guardiola Ramadhani Mgunda, mchezo ambao ulipigwa dhidi ya klabu ya soka ya Primeiro de Agosto. Mnyama Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Miongoni mwa mabao hayo mawili katika mchezo wa mwisho wa mnyama Simba yalikuwa dhidi ya Moses Phiri. Pengine